Watoto sisi wa kike tulikuwa tunashindwa kwenda kumfata mwalimu tukamwambia shida yetu kuwa tumepata hedhi kipindi tupo shule, kwa hiyo naomba usaidizi wako. Tulikuwa tunashindwa. Ila sasa hivi mwanafunzi anamfuata mwalimu, anamwambia madam, mimi na shida ya pedi, au mimi nikipata hedhi na nakuwa tumbo linaniuma sana, au vitu vingine, mwalimu anamsaidia. Kwa hiyo imetusaidia sana.
Kutokana na mradi huu wa Sauti ya Binti hapa Tungi Sekondari tumeweza kujifunza mambo mengi sana, ikiwemo vile vile nimejifunza jinsi ya kutengeneza hata pedi ambayo inaweza kunisaidia hata nikiwa na ndugu zangu, watu wote wale ambao wanakutwa na matatizo hayo, labda ni katika sehemu ambako sio rahisi kupata pedi. Nimejifunza jinsi ya kutengeneza, kwa hiyo naweza nikatengeneza. Nimefunzwa vile vile jinsi ya kutengeneza nguo za ndani za kike kama vile chupi na tight. Lakini sasa kwa vile nimejifunza nitazidi kuvifanyia kazi endapo itanikumba tatizo au endapo tutapatwa na shida ya vitu hivyo. Na vitu hivyo vinaweza kutusaidia hata sisi tuweze baadaye tusipate, yani tusionekane kama ni watu wa ajabu. Maana mtu unapomwambia masuala ya hedhi tena mtoto wa kiume anaona huyu anaongea mambo gani, lakini ni vitu vya kawaida ambavyo vinawakuta ndugu zetu, dada zetu na watu wengine.
Jambo hili lina manufaa makubwa sana, na mimi kwa kweli nimelifurahia kutokana na jinsi kwamba linaleta uelewa wa wanafunzi kujitambua namna gani ya kuweza kujihifadhi wakati wanapokuwa katika hedhi, namna gani wanaweza kujisafisha, namna gani wanaweza kutunza mazingira yao ya mwili wao na mazingira ambayo yanawazunguka ili kuweza kupata elimu bila shida yoyote, hasa wanapokuwa katika mazingira hayo ya hedhi. Kabla ya mradi kuanza, wanafunzi wengi hasa wa kike walikuwa mahudhurio yao shuleni yalikuwa sio mazuri sana, lakini baada ya mradi kuanza mahudhurio yao kidogo, sio kidogo, kwa kiasi kikubwa yame improved, yameongezeka, na walio wengi wanakuja shule kwa sababu wana uhakika namna gani sasa wanaweza wakajisitiri kipindi ambapo wanakuwa katika maeneo au mazingira hayo.
Maoni yangu juu ya mradi wa Sauti ya Binti ni kwamba wasiishie hapa, kwa sababu sisi wasichana bado tunahitaji msaada, yani namaanisha kuwezeshwa. Tunahitaji tutambue vitu vingi ambavyo vinatuzunguka sisi na ambavyo tunaweza tukavitatua kwa haraka ili tukapata manufaa baadaye. Kwa hiyo mimi ninachoshauri wasiishie tu hapa shule ya Tungi, au wasiseme kwa kuwa shule ya Tungi wanajua wanaweza wakaeducate watu wengine, lakini ni vizuri kama wakienda mbali zaidi na shule nyingine wakawaambia, ili watu wa kuelekeza jamii tuwe wengi, na ili watu wagundue kuhusu hii Sauti ya Binti inamaanisha nini na inaelezea nini.